Habari ndugu mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia kutoka Tossy Media Channel. Na leo upo nami Baraka Tossy, pamoja nami nipo na ambao wote tunakuja kwako tukizungumzia somo la wiki hili ambalo lina kichwa kinachosema Yesu nanga ya Roho.
Japhet Paul.
Na kabla hatujaanza, hebu tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa ulinzi na ukuu wako. Tazama, umetupatia tena wasaa huu wa sisi kuja mbele zako na kujadili huu mwongozo wa kujifunza Biblia, yani lesoni. Tunaomba uweze ukawa pamoja nasi na uweze ukawa pamoja na mpenzi mtazamaji kuanzia mwanzo hata mwisho, katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Naam, kaka Jafe, karibu sana.
Naam, asante sana.
Somo letu la wiki hili lina kichwa kinachosema Yesu nanga ya Roho. Yesu nanga ya Roho. Na kwa ufupi tunaona kuna mambo matatu hapa kaka Jafe. Kuna Yesu, kuna nanga, lakini kuna Roho. Mtazamaji anapoona hiki kichwa na somo hili, ni nini ambacho anakipata kwanza? Karibu.
Asante sana. Natamani mtazamaji ajifunze kitu fulani katika kichwa hiki cha lesoni kinachosema Yesu nanga ya roho. Yesu tunamtazama kama mkombozi na mwokozi kwetu sisi wanadamu. Lakini vile vile tunatazama kuna neno nanga hapa limetajwa. Tunaposema nanga ni kitu ambacho kinashikiza. Mara nyingi kimekuwa kikitumika wale ambao wanatumika majini, maziwani, kwenye meli, boti, mtumbwi.
Kwenye meli ya.
Huwa wakitumia nanga kushikiza mitumbwi yao ili isipelekwe na maji.
Na wewe ni mzoefu wa huko maeneo ya
Kidogo nishapanda mtumbwi kwa hiyo
hivi, labda niulize swali, hivi ile mitumbwi huwa wanatumia nanga gani?
Kuna chuma, ni kama chuma fulani hivi, kinakuwa kama na matawi fulani hivi. Kwa hiyo kikitupwa mahali fulani kinashikiza ndani ya ardhi na kinakuwa kimeshikilia vizuri.
Okay. Sawa sawa.
Naam.
Unajua kuna mpenzi mtazamaji ambaye hajatokea hata maeneo, hajawahi kuona hata nanga, mtumbwi.
Naam, naam.
Sawa, endelea.
Asante sana. Kwa hiyo tunatazama swala la kushikiza, lakini pia tunamtazama Yesu. Vile vile imetajwa roho pale. Pengine inaweza ikatafsiriwa kama nafsi, lakini tunatazama Yesu nanga ya roho. Katika Waebrania 6 fungu la 19 na kuendelea pale 20, ametaja kwamba Yesu ni nanga ya roho zetu.
Sasa kabla hatujaendelea vizuri, hebu tusome fungu la kukariri la wiki hili. Nadhani tukisoma tutaendelea kunyambua vizuri. Waebrania 6 fungu la 19. Karibu kaka Jafe.
Asante sana. Katika sura ya 6 ya kitabu cha Waebrania, ndilo fungu letu kuu katika lesoni ya juma hili, inasema tulionayo kama nanga ya roho yenye salama, yenye nguvu, yaingiayo hata mle mlimo ndani ya pazia, alimuingia Yesu kwa ajili yetu, mtangulizi wetu, amekuwa kuhani mkuu hata milele kwa mfano wa Melkizedek. Naam, na kwa tunamtazama Yesu kama nanga ya roho, sisi tunakwenda kwake, na tunapojishikiza kwake, naam, tunakuwa salama. Kama vile ambavyo mtumbwi au chombo chochote kinachokuwa kimejishikiza katika nanga kinakuwa salama dhidi ya mawimbi na maji ambayo yapo katika bahari.
Nashukuru sana Mr. Japhet kwa ajili ya huo ufafanuzi mfupi. Katika wiki hii tutaangalia mada kadhaa na tutaona kuonja uzuri wa neno, lakini pia tutaona haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi. Hiyo ni mada ambayo tutaiangalia pia, lakini pia tutaangalia mada inayosema mambo yaliyo mazuri zaidi, na pia tutaangalia Yesu nanga ya Roho kwa undani vizuri, lakini pia tutaangalia mambo gani yanatufanya tuhakikishiwe na wokovu. Na tukianza na kuonja uzuri wa neno, tunawaona wana wa Israeli. Kisa cha wana wa Israeli kinatupitisha katika ufafanuzi mfupi wa namna gani walionja uzuri wa neno, walionja uzuri wa Roho Mtakatifu na Yesu mwenyewe, lakini pia na mambo mengi waliyaonja kipindi kile, lakini tunaona kutokana na kuwa na ushupavu wa moyo na ushupavu wa roho zao, wakakosa hata ile raha iliyo nzuri kwa kushindwa kuzionja hizo raha ambazo walikuwa wamepewa, yani uzuri wa neno. Hebu tuangalie katika kitabu cha Waibrania 4 fungu Waibrania 6 fungu la 4 na la 5, na tuone kwa ufupi neno la Mungu linatuambia nini.
Katika Waebrania sura ya 6 fungu la 4 inasema, kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu ya zamani zijazo.
Okay, hawa wana wa Israeli nadhani wanaelezewa kwamba walionja haya yote, lakini nadhani walikuwa na shida ambayo iliwafanya washindwe kuzithamini ile mionjo yote ambayo Mungu aliwapatia.
Naam.
Katika hili somo la kuonja uzuri wa neno, wewe kaka Jafet unaweza ukasema nini?
Naam. Tunawatazama wana wa Israeli walionja uzuri wa hili neno. Na vile vile Paulo anawanukuu na anawaambia Waebrania, maana alitia shaka juu yao na akasema ninawaletea Kristo ambaye ndiye nanga, na anawaona kana kwamba wana mashaka na kana kwamba wanaanza kurudi nyuma. Hivyo anawajaribu kuwafananisha na wana wa Israeli jinsi ambavyo walionja uzuri wa Roho, walionja uzuri wa neno, walionja uzuri wa Kristo katika maisha yao, lakini baadaye wakakata tamaa, baadaye wakakumbwa na mikumbo mingine na ushawishi, mwishowe wakarudi nyuma. Vile vile Paulo anazungumza neno hili, tunapojaribu kuonja huu muonjo, tuende kwa Kristo ambaye ndiye nanga yetu sisi.
Okay. Kaka Jafet, katika kitabu cha Waebrania 6 fungu la 6 tunaona kuna kitu ambacho tunaambiwa kwamba haiwezekani kufanywa upya tena.
Na
Na huenda mpenzi mtazamaji katika somo hili anaanza kujiuliza inawezekaneje kwamba haiwezekani kufanywa upya tena. Hebu tuangalie katika kitabu hicho tuone ni nini ambacho neno la Mungu linatuambia.
Asante sana. Katika kitabu cha Waebrania 6 fungu la 6, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhehi kwa dhahiri.
Unaweza ukasema nini katika hili swala?
Kikubwa kinachotajwa hapa ni kutenda dhambi na kumfanya Kristo arudi msalabani kwa mara ya pili. Kwa maana hiyo ni kukataa, tunakataa damu ya Yesu ambayo imemwagika pale msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu na kufanya yale ambayo tunaona ni mema kwetu. Ndivyo ambavyo wana wa Israeli walijaribu kujitenga mbali na Mungu, na hivyo hivyo ambavyo Paulo anaandikia wasomaji wa Waebrania, lakini kwetu sisi leo kwamba tusimsulubishe Kristo kwa mara ya pili, twende kwake kama nanga yetu.
Hebu tuangalie katika asante sana. Hebu tuangalie katika kitabu cha Matendo 4 fungu la 12. Tuone neno la Mungu linasema nini.
Inasema kwamba wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Kwa maana yake kama ulivyosema, pale tunapoidharau kafara ya Yesu Kristo pale msalabani, tunakosa neema.
Tunakosa neema.
Tunakosa neema. Ndugu mpenzi mtazamaji, inawezekana kwa mara moja au nyingine inafika wakati ambapo unaona kifo cha Yesu Kristo pale msalabani hakina maana kwako. Unapofikia katika wakati huo, unakosa neema, unakosa tumaini.
Na kwa maana hiyo unakuwa unamsulubisha Yesu kwa mara ya pili.
Lakini kaka Jafet, kuna maana gani kwamba kujitwika msalaba?
Na
Nadhani Wagalatia 6 fungu la 14 inaeleza vizuri juu ya hilo swala. Kuna maana gani kujitwika msalaba na kuikana nafsi? Pale Yesu aliposema ujitwike msalaba wako, ujikane nafsi. Unadhani ina maana gani?
mwandishi amejaribu kutudokezea kitu hiki, na tunaona kwamba Kristo alibeba msalaba kwa ajili yetu, na kwanza alijitoa nafsi yake kwa ajili ya wokovu wetu. Hivyo na neno hili linakuja kwetu, na vile vile aliwaambia hata wale waliokuwa wakiwahubiria kipindi kile kwamba kila anayetaka kumfuata na ajitwike msalaba wake mwenyewe anifuate. Hivyo tunatazama kuna kusulubisha mwili na kuzisulubisha tamaa za mwili.
Hivyo tunapoamua kumfuata Kristo kama nanga yetu, sehemu ya kujishikiza, lazima tujikane nafsi. Tunapojikana nafsi, inabidi tuusulubishe mwili na tamaa zake, maana bila hivyo tutajikuta tunarudi kule kule ambako Paulo alikuwa akirejelea kwa wana wa Israeli, tunamacha Mungu na hatimaye tunafuata tamaa za miili yetu.
Amen, amen. Nadhani ukiwa na muda au tunaweza tukaipitia Wagalatia 6 fungu la 14. Nadhani wameeleza vizuri kama ulivyosema kaka Jafet. Wagalatia 6 fungu la 14.
14. Asante sana. Galatia 6 fungu la 14 inasema kwamba lakini mimi hasha nisione fahari juu ya kitu chochote ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa huo ulimwengu umesulubishwa kwangu na mimi kwa ulimwengu.
Wow. Kwa maana yake fahari za maisha yetu tuone zinapatikana katika msalaba. Yale mambo yote ulionayo yanayoonekana mazuri hayana maana kama msalaba kwako utakuwa hauna maana pia. Kaka Jafet, katika Waebrania 10 fungu la 26 hadi 29 tumeona hapo maelezo mbalimbali ambayo ndugu mpenzi mwandishi ameandika na ambayo kwa namna fulani yanaweza yakaleta mkanganyiko, na haya maelezo yanaeleza juu ya dhambi isiyo na msamaha. Je, dhambi isiyo na msamaha ni ipi?
Naam. Dhambi isiyo na msamaha inatajwa kuidharau damu ya Yesu pale msalabani. Lakini vile vile akaendelea kusema kwamba kumdharau Roho Mtakatifu. Naweza nikarejelea sehemu ile katika Waebrania 10 fungu la 29, sehemu ya mwisho inasema na kumfanyia jeuri Roho wa neema.
Okay, tukianzia 26, tukaanzia hapo nadhani tupate.
Kuanzia 26 anasema kwamba maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi katika kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, bali kuna kuitazama hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wale wao wapingao. Natamani niliruke sehemu hii ya 29. Nasema, mwaonaje haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuhesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema? Kwa hiyo tunaona mtu ambaye anamkanyaga mwana wa Mungu na kuifanyia dharau damu yake, lakini kumfanyia jeuri Roho Mtakatifu, mtu huyo hatasamehewa. Hivyo tunapaswa kuichukulia thamani damu ya Yesu pale msalabani. Lakini Roho Mtakatifu anapokuwa akitusihi mioyoni mwetu, hatupaswi kufanya jeuri. Tunapofanya hivyo, tunamkufuru Roho Mtakatifu na hatimaye hatupati nafasi ya msamaha.
Yaani kwamba juhudi yote ambayo Mungu ameifanya kuacha enzi yake, kushuka duniani, kufa pale mtini ili mimi na wewe tuweze kupona, lakini tunaona haina maana na kuidharau hiyo. Kwa kweli hiyo ni dhambi isiyo sameheka. Lakini pia kuna mada nyingine ambayo tunaiona inasema mambo yaliyo mazuri zaidi. Waebrania 6 fungu la 9 hadi 12. Tunaona mambo ambayo ni mazuri ambayo yanatajwa kwamba yapasa kufanywa na watu. Karibu utusomee hiyo Waebrania 6 fungu la 9 hadi 12.
Naam, naweza nikanukuu baadhi ya sehemu hizo katika Waebrania sura ya 6. Anasema katika fungu la 9, lakini wapenzi, ijapokuwa twanena hayo katika habari zenu, tumesadiki mambo yaliyo mazuri zaidi na yaliyo na wokovu. Maana Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu na pendo lile mlilodhihirisha kwa jina lake, kwa kuwa mmewahudumia watakatifu na hata hivi sasa mngali mkiwahudumia.
Oh. Mr. Jafet, kuna kitu hapo nimekipata kizuri zaidi kwamba kuna watu wengine wanadhani kufanya matendo fulani, yani nashinda kuiweka vizuri, ila naweza nikaieleza hivi.
Naam.
Kwa mfano, mtu anaona ni afadhali amwache mgonjwa anateseka alafu hawai kanisani. Kwa hiyo anaona ni afadhali afanye yale matendo ambayo anadhani kwamba yanamuongezea thawabu kwa Mungu kwa kuwahi kanisani, huku anamwacha mtu mwingine anateseka.
Kumbe sio jambo jema.
Sio jambo jema kabisa. Na naona mwandishi anatusii kwamba tunapowajali wale walio wenzetu, wale walio karibu yetu, basi kwa kufanya hivyo tunafanya mambo yaliyo mazuri.
Mazuri zaidi.
Lakini pia nimeona onyo kwa wavivu. Unasemaje katika hilo swala?
Ametaja hivyo katika fungu la 12 pale. Anasema ili msiwe wavivu, bali mkawe wafuasi wa hao wazirithio ahadi kwa imani na uvumilivu. Kama jinsi ambavyo amesema vizuri katika kitabu hiki cha Waebrania 6. Hatupasi kuwa wavivu, tunapaswa kwenda kwa Kristo kwa ujasiri, tuwe wasomaji wa neno kadri ambavyo tutaona ni vema. Mtume Paulo aliwaandikia Waebrania na kwetu sisi vile vile kwamba tusiache kukusanyika, tusiache kuenda karibu na Mungu, tukitiana nguvu, tukitiana shime, lakini pia bila kusahau kuwahudumia wale ni walio watakatifu kama alivyotaja, wale ambao wanatuzunguka. Na kwa kufanya hivi tunakuwa karibu zaidi na Mungu, lakini tunakuwa chini ya Kristo ambaye ndiye nanga yetu.
Asante sana kaka Jafet. Lakini kuna kitu ambacho tunaambiwa hapa, Yesu nanga ya roho. Na tunaona viapo viwili ambavyo vinaelezwa. Kwanza kiapo cha kwanza ambacho Mungu anakifanya kwa Ibrahimu, lakini kiapo cha pili tunaona Mungu anakifanya kwa kumtoa mwana wake kushuka hapa duniani, lakini pia kumweka katika kiti chake cha enzi. Unaweza ukasema nini katika hili swala?
Asante sana. Tunamtazama Musa pale jangwani, anamkumbusha Bwana kwamba haoni je itakuwa ni pengine dharau kwa mataifa jinsi ambavyo utawateketeza wana wa Israeli hapa. Na kwa hiyo anamkumbusha kiapo alichokifanya na Ibrahimu. Lakini vile vile tunamuona Yesu amepaa mbinguni, na pamoja na kupaa mbinguni ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Kwa kweli tuna ujasiri wa pekee sana, maana kwa kupaa Yesu mbinguni tuna uhakikisho wa wokovu.
Amen. Amina, amina. Kupaa kwa Yesu kunatuhakikishia kwamba tumeokolewa.
Amen.
Haleluya. Lakini uwepo wa Yesu mbele ya Baba ni nanga ya roho kama alivyosema kaka Jafet. Tunapoenda kumaliza kipindi chetu hiki kwa siku ya leo, kaka Jafet, kwa kuhitimisha, unaweza ukamwambia nini mpenzi mtazamaji?
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia, kama ambavyo tumejifunza Yesu ni nanga ya roho. Katika maisha yetu tumeonekana pengine kupwaya kama jinsi ambavyo wana wa Israeli walikuwa. Wakati mwingine unapokuwa ukisoma visa hivi unaweza ukasema ilikuwaje watu hawa pengine wakashindwa kusogea karibu na Mungu. Ilionekana vile vile kwa Waebrania, lakini pia kwetu sisi inaonekana. Hebu jinsi ambavyo tunapokea muonjo wa neno, jinsi ambavyo tunapokea upendo wa Kristo ndani yetu, hebu na tuishi, tujitahidi kukaa karibu naye, tusije tukafanya dhambi ya kufanya jeuri kwa Roho, lakini kuitupilia mbali damu ya Yesu.
Amen. Katika wanafunzi wa Yesu kulikuwa na mwanafunzi mmoja aliyeitwa Yohana. Maisha yake, namna alivyojitoa kwa Kristo, yalikuwa tofauti na wanafunzi wengine, tofauti kabisa na Yuda. Ukimlinganisha Yuda na Yohana ambaye anasemwa kwamba Yohana anayependwa, walikuwa na utofauti mkubwa. Yohana alikuwa na ndugu yake, na wao wote walijulikana kama wana wa ngurumo, wana wenye hasira. Lakini kwa kujishusha na kujikaribisha kabisa msalabani kwa Kristo, kujishusha mbawani mwa Kristo, alikuwa mtu mwema mwema sana, aliyefanya kazi kubwa sana. Ndugu mtazamaji, jitoe hivyo na badilisha maisha yako, mpokee Kristo awe kama nanga maishani mwako. Basi tunapoenda kufunga tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana. Tunakushukuru kwa maneno ambayo umetuambia kwamba wewe ni nanga yetu, nasi tunajitoa kwako uwe nanga yetu, katika jina lako Yesu, amina.
Amen.
Basi Mungu akubariki sana.